Fursa hii kuipongeza kampuni ya Uhusiano International Limited ambayo ni kampuni inayomilikiwa na Watanzania kwa asilimia 100 kwa kujitokeza kwa kweli kupata fursa muhimu ya uwekezaji na kuwekeza katika utalii wa uwindaji pia na utalii wa picha. Uwekezaji kupitia mikataba inayosainiwa leo, uwekezaji huu unatarajiwa kuingizia serikali jumla ya dola za Marekani milioni 281.5 kwa kipindi cha takriban miaka 20, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 719 ambayo ni wastani wa shilingi bilioni takriban 36 kwa mwaka. Haya ni mafanikio makubwa katika sekta ya utalii. Pamoja na mapato hayo, bado ada na tozo zingine na zenyewe zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo Chairman, kwa kweli nikupongeze wewe na bodi yako na management ya TAWA, DW, katibu mkuu, kwa kweli hii kazi ni pamoja na mapato yanayotarajiwa na serikali kutokana na uwekezaji huu, wananchi wa vijiji vinavyozunguka maeneo hayo ya uwekezaji ikiwemo pori la akiba Selous wanatarajiwa kupata ajira na kunufaika na miradi ya maendeleo inayobuniwa na wananchi wenyewe. CSR, mahusiano na imani kabisa watanufaika, na kama jina la kampuni lilivyo, kampuni uhusiano, lazima kuweka mahusiano. Kwa ujumla, uwekezaji huu unatafsiri kwa vitendo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 2050, dira ambayo ina malengo ya kuifanya nchi yetu kuwa kinara katika kuvutia watalii wengi barani Afrika na kuwa miongoni mwa nchi tatu barani.